Hello guys, welcome back to my YouTube channel, and in this channel I'll be bringing to you political news from all over the country. I hope you will learn and enjoy from the videos. Farouk Kibet fires to the former Deputy President of Kenya, Rigathi Gachagua, where he's saying that when it comes to Kalonzo Musyoka, he only shouts and describes him as cousin instead of saying Kalonzo Musyoka tosha.
Kwa nini ikifika wakati ya Kalonzo anaanza kusema ati cousin? Si aseme Kalonzo president candidate?
He calls out Gachagua saying that every time cousin kusema cousin cousin na hakuna kitu kama cousin kwa ballot. Kwa hivyo kama anamtambua Kalonzo Musyoka aseme, amtangaze na amsimamishe ili kuonekane, ili aonyeshane kwamba yeye si mkabila, na kama si hivyo atashindwa.
Nini anasema cousin? Iko kitu kwa ballot inaitwa cousin? Akifika hapo mwambie awache hiyo maneno ya cousin, atangaze Kalonzo ndio tujue yeye anamaanisha. Tujue yeye sio mkabila. Yeye ni mkabila ama si mkabila? Ashindwe asishindwe?
Let me know what you guys think about whatever Farouk Kibet has said concerning the whole situation. Thank you for watching and bye guys.